Wiki hii, juma hili, tunapoelekea kumalizia ukatili, kwa sababu anayefanyiwa ukatili sana ni mwanamke. Kama kuna mwanamume watakuwa mmoja kati ya 1,000, sio mbaya, naye ataomba msamaha na mwanamke, lakini idadi kubwa wanaume wote leo hii wawaombe msamaha wake zao na watoto zao, warudishe upendo nyumbani, mapenzi mazuri yaanze kuendelea, malezi mazuri na kutokumfanya mwanamke kama ni mpira au punching box. Na wanawake wako tayari kutoa msamaha leo hii pia kwa waume zao na kuanza upya. Wanawake oye! Ndugu wananchi, naamini kuwa nguvu ya pamoja kati ya serikali na sekta binafsi tunaweza kupunguza changamoto zote zilizotajwa, ikiwa pamoja na changamoto ya majengo na vitendea kazi. Hivyo nitoe wito kwenu ninyi asasi za kiraia kufanya kazi kwa karibu sana na serikali, sekta binafsi, taasisi za kidini na wadau wa maendeleo katika kutatua changamoto hizi. Ninaamini pia viongozi wa dini wote mlioko hapa, mojawapo mkubwa kabisa ya changamoto ni mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na viongozi wa dini mnaosimama kwenye madhabahu kwa dini zote mnayo nafasi ya kukemea jambo hili kwa jamii, kwa sababu jamii na vitendo hivi vinafanyika, jamii yote mnakutana nayo kwenye siku hata mara moja kwa wiki. Kama vile tunavyoweka msisitizo kwenye utoaji wa fungu la kumi kwa ajili ya kubarikiwa, tuweke msisitizo pia kwenye kumkomboa mwanamke na mtoto jinsi ya vitendo vikali vya udhalilishaji wa kijinsia.
Wapi mheshimiwa?
Kwa sababu tukifanya namna hiyo tutakuwa tunaokoa maisha ya watoto hawa ambao ni viongozi wa kesho, lakini akina mama ni viongozi pia wa leo. Vitendo wanavyotendewa vinazidi na kuleta presha kubwa kwenye maisha yao na kuona maisha hayana sababu ya kuishi. Ninaamini kwa pamoja tukitumia nguvu zetu na kila platform tunayopata tunaweza tukarudisha matumaini kwenye nyumba zetu pia. Wataalamu wanasema kwamba katika nguvu kubwa, kama kuna jambo kubwa ambalo limekukabili na unataka utumie silaha kubwa kuliko yote, silaha hiyo ni upendo. Narudia, silaha kubwa ya kudhidi dhidi ya matendo yote makubwa ya kiovu ni kuonyesha nguvu ya upendo.
Sisi Jeshi la Polisi mkoani Mwanza tunaona fahari kubwa na heshima kwa makao makuu ya jeshi kuteua mkoa wetu kuwa mwenyeji wa sherehe hizi za kupinga ukatili, siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Jeshi la Polisi mkoani Mwanza kwa namna moja au nyingine kwetu tunaona ni fahari kubwa. Lakini kipekee ni kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wageni wengine ambao mko hapa, sisi mkoani kwetu kwa kiasi kubwa sana tunapinga matukio ya ukatili wa kijinsia pamoja na watoto kwa aina mbalimbali, kama ambavyo takwimu zinaonyesha kwamba zamani mkoa huu na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa walikuwa kinara katika matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia pamoja na watoto. Lakini kutokana na juhudi mbalimbali ambazo Jeshi la Polisi linazifanya na yeye mwenyewe mkuu wa mkoa akiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya usalama mkoa, tuko mstari wa mbele kuona kwamba makosa haya yanapigwa vita na vitendo hivi vinatokomezwa kabisa. Nikuhakikishie kwamba tutaendelea kupambana kupinga vitendo vya ukatili pamoja na kupinga vitendo vingine vyote vya uhalifu aina zote katika mkoa wetu. Kama ambavyo unafahamu Mheshimiwa, wewe ni kiongozi wetu na mkoa wetu ni shwari na ni shwari sana. Tutaendelea kutokomeza na tunachotaka hasa tuwe mkoa mfano, ikiwezekana tuwe na zero record katika vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Uwepo wa jeshi la polisi pia sisi kama wadau tunalipongeza jeshi la polisi kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kabisa katika utoaji wa elimu katika jamii pale ambapo tumesaidia jamii kupata uelewa, na ni dhahiri wazi kabisa wananchi katika maeneo mbalimbali tunakofanya kazi sisi kama wadau Tumeshuhudia kuongezeka kwa uelewa kwa kiasi kikubwa, uelewa ambao umesaidia na kuongeza utoaji wa taarifa za matukio haya ya vitendo vya ukatili. Takwimu zinaonyesha katika madawati mbalimbali ya polisi kwenye wilaya mbalimbali na mikoa kwamba kumekuwepo na uelewa mkubwa wa wananchi kutonyamazia vitendo vya ukatili kwa sababu wamekuwa wakitoa taarifa na taarifa hizo zimeonekana zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Changamoto kubwa ambayo tunaipata, mgeni rasmi, na ambayo sisi kama wadau tunatamani sana changamoto hii ikiweza kutatuliwa kupitia uwepo wa maadhimisho haya, lakini pia kwa dawati la jinsia na watoto. Changamoto tunayoiona ni kwa wananchi kutoa taarifa kwa wingi, lakini ufanikishaji wa mashauri ya kesi hizi za kikatili mahakamani, labda ni jeshi la polisi, lakini pia inawezekana kumwendesha mashtaka. Hii imekuwa ni changamoto. Tunatoa taarifa nyingi kama wananchi, lakini ufanikishaji wa mashauri umekuwa ni kidogo sana. Hii ni changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine sisi kama wadau tunaona inaweza ikawa ni kikwazo cha kuwafanya wananchi kuendelea kutoa taarifa. Na ombi letu sasa kwa serikali pamoja na jeshi la polisi, mahakama, ofisi ya mwendesha mashtaka, ikiwezekana kuwepo mkakati maalum wa kuhakikisha ushughulikiaji wa mashauri haya unafanyika vizuri ili kuweza kusaidia pia ufanikishaji wa mashauri haya ya vitendo vya ukatili ambavyo vinawapata wananchi, ili mwisho wa siku basi kuwepo na funzo kwa wale ambao wanatenda vitendo hivi na mwisho wa siku tuweze kuvikomesha.